Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story na muhusu mrembo kutoka pale 254 na kwa namzungumzia Tanasha Donna Oketch kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Sasa siku ya jana kiukweli Tanasha ameweza kuoga mvua ya matusi baada ya kumzungumzia Diamond Platnumz katika moja ya interview ambayo alifanya na kituo cha NBS kilichoko pale nchini Uganda. Sasa Tanasha akazungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi alipofika katika point ya kumzungumzia Diamond Platnumz na ile interview ikaweza kutrend katika mitandao mbalimbali, akajikuta anatukanwa sana na asilimia kubwa watu waliokuwa wakimtukana, tunasema wengi ni Watanzania ambao waliona ni kama anaendelea kujidhalilisha au kumzungumzia vibaya kaka yao, inabidi waweze kumpa makavu. Kiukweli wamemtukana. Mimi nikasema tunaweza tukaliangalia katika mtazamo wa tofauti. Kwa upande wako ukaniambia unaonaje jambo kama hili, kwa sababu waliomshushia matusi aidha ni hasira walitumia au waliona kama anawakera kwa namna moja ama nyingine, ukute walikereka, ndio maana wakaweza kumshushia matusi. Ni baada ya kumzungumzia mzazi mwenzake Bwana Nasib almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Walikuwa wakizungumza kuhusiana na maisha yake ya muziki toka alipoanza kutoa ngoma ya kwanza ile ya radio mpaka ambapo ametoa Sawa, achievement ambayo ameipata, lakini vitu tofauti tofauti kuhusiana na muziki wake. Sasa alipoulizwa vile, ikabidi aulizwe swali ambalo watu wengi ni kama tulikosaga majibu kipindi kitendo hichi kinatokea. Akaulizwa kwa nini Diamond Platnumz alishindwa kuperform katika ule uzinduzi wa EP yako ile ya Donatella ambao uliizindua mwaka jana mwezi wa 12. Tanasha ikabidi aweze kusema ukweli wa lile jambo ambalo lilitokea, kwamba ni sababu gani nzito ambayo ilimfanya Diamond Platnumz akaweza kurejea nchini Tanzania, kwa sababu kwa upande wa Diamond aliondoka mpaka kufika kule nchini Kenya. Alivyokuwa kule nchini Kenya, yaani imebakia masaa kadhaa kwenda kuperform, Diamond Platnumz akaposti kupitia Instagram page yake akasema kwamba kuna sababu zilizoko nje ya uwezo wake zimeweza kutokea, kwa hiyo hana budi kuweza kutoka pale nchini Kenya kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kusolve masuala ya kifamilia. Watu wakamtakia pole, wakamwambia basi sawa. Tanasha akawa amefanya uzinduzi wa EP yake. Yakaanza kuzuka maneno kama unakumbuka kwamba wao amemfumania hotelini au sijui nini, lakini kumbe ukweli ni kwamba Diamond Platnumz na management yake walitaka Tanasha awalipe pesa. Ndicho kitu ambacho kilikuwepo, kwamba Tanasha amlipe Diamond Platnumz pesa kuwa pia katika ile event yake, asiende tu kama ile ti ni mpenzi, ni mtu ambaye labda ni wazazi, kwa sababu tayari ukishapata mtoto na kipindi hicho mtoto wako kama vile ana miezi 2 hivi. Kwa hiyo inaonekana ya kwamba atoe pesa, na Tanasha anasema hakuona ajabu kwa sababu walikuwa kikazi, kuna muda wanajitoa katika mapenzi ili kuweza kusimamia kazi zao. Akaona sio shida, ikabidi waanze process za kuwalipa. Lakini kipindi wanazungumza tena, management ya Diamond Platnumz ikataja kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho management ya Tanasha ikashindwa kuafford, na mwisho siku ikashindikana Diamond Platnumz kuweza kuperform katika lile tamasha, katika uzinduzi wa EP ya Tanasha ile ya Donatella ambayo aliizindua pale Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo anasema ni kitu ambacho alikichukulia kawaida, lakini sasa kibinadamu unarejea unajiuliza kwamba unashindwaje kumsupport mzazi mwenzako ambaye unatamani labda anaweza kufikia mafanikio, unamuomba kiasi kikubwa sana cha pesa. Hili ndio swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza, kwa nini Diamond Platnumz aliamua kufanya vile, kwamba Tanasha tunafahamu ni mzazi mwenzake, kwa nini asingeenda tu kumsupport ile, akatoa support, akaperform ile ngoma, basi maisha mengine yakaendelea. Lakini management ya Diamond Platnumz, Sallam SK, Babu Tale, sijui Mkubwa Fella, kina nani, walitaka Tanasha aweze kumlipa Diamond Platnumz pesa nyingi sana, ambayo kwa upande wa Tanasha na management yake walishindwa kuiweza kuilipa kwa sababu ilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Hajaweka wazi kwamba ni kiasi gani cha fedha, lakini anasema ilikuwa ni fedha ndefu sana, ikapelekea wao na yeye na management yake kushindwa kumlipa Diamond Platnumz, ingawa anasema hakuona tabu kwa kuwa walikuwa kikazi. Kwa hiyo naye akaona freshi, sababu umeshindwa kuperform, haina shida. Tuliona usiku huo Diamond Platnumz akaposti akasema anarejea Tanzania, na baada ya pale ndo haikupita muda wakawa wametofautiana na hatimaye Tanasha kama amerejea kwao nchini Kenya. Na ndio maana sababu nyingi zikasema kwamba Tanasha alimfumania Diamond Platnumz alivyokuwa pale kwenye huo uzinduzi wa EP, labda ndo sababu imepelekea wameachana. Na kwa mujibu wa Diamond Platnumz akasema kwamba hawakuwahi kufumaniana, lakini Tanasha amekuja kueleza ukweli na kusema kwamba walitaka Alipwe pesa. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wakaanza kumshushia matusi. Wengi wao wanasema kwamba ni jambo ambalo tayari limeshakwisha pita, kwa nini unaendelea kulizungumza? Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba ushauri wangu kwa Tanasha, angenyamaza tu akaamua kupromote kazi zake. Mambo ya kumuongelea ex kila siku aachane na huyo ex kwa sababu hana faida kwake. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hata Gere pia alitakiwa kuilipa, ndio maana wimbo upo kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Na hili jambo pia limekuwa likizungumzwa kwa upana. Tunafahamu kwamba ngoma ya Gere ni ngoma ya Tanasha ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini ni ngoma ambayo iliyoko katika YouTube channel ya Diamond Platnumz. Malipo yote yanaenda kwa Diamond Platnumz ya ile ngoma, hayaendi kwa Tanasha. Sasa hapo kama kuna makubaliano waliweka kati ya management ya Tanasha na management ya Diamond Platnumz hatufahamu, lakini tunachojua ngoma ipo katika YouTube channel ya Diamond. Ndio maana huyu mtu akajaribu kugusia kwamba hata Gere pia alitakiwa kumlipa, hakuweza kumlipa kufanya ile kolabo. Sasa kama hakuweza kumlipa, kwa nini walikubali anani afanye naye tena ile kolabo? Da, mtihani tena. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba usiache mbachao kwa msala upitao. Leo nimeamini Esma alivyokuwa anamsifia Tanasha na kumponda Zari. Eti Tanasha hataki mitandao. Oh, Tanasha mzungu. Oh, ile nyumba ya Mbezi ingekuwa wengine tungeijua hadi choo. Yote yalikuwa madongo kwa Zari. Haya sasa yule asiyependa mitandao anawaaibisha, si tupo tu tunasubiria ubuyu mwingine. Huyu alijaribu kujenga hoja kwa haya mambo ambayo ameendelea kuyazungumza Tanasha katika mitandao, kwa sababu kwa sasa katika kila interview ambayo anaifanya hawezi kuacha kuzungumzia upande wa Diamond Platnumz. Hii amemzungumzia Diamond Platnumz alitaka kumlipa, kuna ile nyingine alizungumzia Diamond ni mtoto wa mama, kuna ile nyingine akamzungumzia mama Diamond kwamba ni mwanamke fulani ambaye hajiheshimu, hajui kusimamia misingi yake, akaacha mahusiano ya mtoto wake. Kwa hiyo ndio maana huyu mtu anajaribu kusema kwamba Esma alimsifia sana Tanasha na kusema kwamba ni mwanamke ambaye hapendi mitandao, ni mzungu sijui ni, lakini mwisho siku alikuwa ameficha makucha yake, sasa ameanza kuyachomoa. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hapana chezea Chibu, kama alikuja na lengo lake Chibu alimjua na akalihepa zamani. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hiyo ni kazi, wala Tanasha hajasema kwa ubaya, ndivyo ilivyokuwa, usichanganye kazi na mapenzi. Na akasema kuna vitu kasaidiwa na Diamond vile vile. Ndio alijaribu kusema kwamba hakuona tatizo. Ndio maana mimi nimekuelezea kwamba Tanasha alisema kwamba sikuona tabu kwa sababu ni biashara, lakini watu ndo wanajiuliza unawezaje kumlipisha mpenzi wako kwenda kuperform katika event yake. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba ni sawa tu, it is a brand, tiketi bila malipo, mtu anafanya appearance ya bure na mtu mwenyewe huna shukrani wewe. Pale kuna wadhamini na wanatangaza bidhaa zao, sasa wanufaike vipi na attention ya Diamond bila malipo? Anasema kwamba kwa sababu Tanasha anavyoelezea, anasema kwamba yeye na management yake walilipia crew nzima ya Diamond Platnumz ambayo ilienda pale nchini Kenya, walilipia tiketi. Tuliona alienda Mbosso, alienda Wolper Stylish, alienda Diamond Platnumz, wote Romy Jones, wote Tanasha ndo aliweza kuwalipia ticket. Kwa hiyo walitakiwa tena aendelee kuwalipa na kuingia ukumbini. Na huyu anajaribu kujenga hoja kwamba pale kuna wadhamini, na Diamond Platnumz kama angetokea katika ile show, kiukweli ingekuwa ni uzinduzi mkubwa sana, kama ambavyo unafahamu ni mtu ambaye amekuwa na mashabiki wengi sana, kwa hiyo ingejaa sana, alafu wale watu ambao walikuwa wanafanya matangazo yao yangezidi kufika mbali, alafu Diamond ameingiza nini? Ndicho ambacho anajaribu kumaanisha huyu mtu ambaye alicomment. Pia mtu mwingine alisema kwamba hila Tanasha bwana, Kiingereza chake kigumu kama anasoma BBC Words. Mwingine alisema kwamba atulize na niliu yake huyu naye amezidi kiherehere, mwanamke gani usiojua kunyamaza, hebu tupishe kule. Mwingine akasema kwamba si mpenzi wake jamani, alikuwa kwa nini amlipe? Umeona eh? Kwa kila mmoja anajaribu kujenga hoja kwa upande wake kusema kwamba ni sawa kwa Diamond Platnumz kuweza kulipwa na Tanasha katika uzinduzi. Wengine wanasema si sawa, ni mpenzi wake, kwa nini alimfanyia unyama huo kiasi hicho? Wewe kwa upande wako unaonaje? Alifanya sawa Diamond Platnumz kutokumsupport mpaka kuweza kulipwa kiasi kikubwa cha pesa hali ya kuwa ameweza kuwalipia tiketi kuwatoa Tanzania mpaka Kenya? Unaweza ukaacha maoni yako alafu tutapita nayo. Lakini wengi wao wanasema kwamba ifike Tanasha ajitambue, kama anahitaji kupromoti mziki wake asimame kupromoti mziki wake, lakini sio kila saa ukifanya interview mpaka umzungumze Diamond. Inaweza kafikia wakati ukawa unaulizwa swali unajibu mi bwana tuzungumze vitu vingine, sitaki kuzungumzia kuhusiana na baba wa mtoto wangu. Basi unakuwa una push tu vitu kama hivyo, maisha mengine yanaendelea. Nimekuwa nikimuona Kusa mzazi mwenzake na Ruby akiulizwa maswali ya Ruby anasemaga kwamba hivi mnajua namheshimu Mama Alia, ni mtu ambaye amenipa thamani ya mimi kuitwa baba, basi tuulizane maswali mengine na hayo ambayo mnayataka mimi kuyajua kutoka kwangu mkamuulize yeye. Yani inakuwa inapendeza.
Huwezi kumkuta Kusa anamzungumzia vibaya Ruby katika interview. Anasemaga tu sababu zake kwamba namheshimu Mama Alia, nitaendelea kumzungumza, mtoto atakuja kukua, ataona baba alimzungumzia mama vibaya. Kwa hiyo ifikie wakati Tanasha pia afumbe, wanasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Lakini wewe sio kila siku kila interview unamzungumzia ex wako, oh alikuwaga anipe thamani hiyo, oh unajua Diamond hajui kurani kutreat mwanamke vizuri, oh sijui mama yake. Ya nini? Wewe umeshaondoka, ishi maisha yako. Unajua, ina maana kwamba usipomtaja Diamond Platnumz ina maana kazi zako haziwezi kwenda. Hilo ni swali ambalo baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza sana na kujaribu kujenga hoja kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya watu wanasema pia tena kama Diamond naye hakumfanyia fair, mbona Zari alimsupport? Unakumbuka ile Zari All White Party ilivyokuwa ikafanyika Dar es Salaam, ilikuwa kubwa sana na Diamond ndo aliisimamia, na ndio maana hata kwa mujibu wa Tanasha anasema kwamba alipotaka kufanya, Diamond alimwambia kwamba mbona unataka kufanya kitu kidogo, kwa nini usifanye kitu kikubwa? Lakini hata hicho kidogo tu chenyewe alishindwa kukisupport. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana ni kama vile kulikuwa kuna misunderstanding kati ya Diamond Platnumz na Tanasha, mbali tu na management zao kugomeana malipo, ila hata wao ndani watakuwa walikuwa hawaelewani, kwa sababu kama ni mpenzi wako unamwambia salamu na tale, wacha mimi nimsupport Mama Nasib, ni mtu ambaye atakachokipata tutakigawana, mimi huyu ni mwanamke wangu. Lakini ndo tayari walikuwa wameshaanza kutofautiana, na ndio maana baada ya tukio hilo haikuchukua muda mrefu wakawa wameachana. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi. Hebu dropisha comment yako tuambie kwa upande wako unalizungumziaje swala hili la Tanasha kumsema kwamba Diamond Platnumz alitaka amlipe kiasi kikubwa cha fedha ili Diamond Platnumz aweze kuperform katika ule uzinduzi wa Donatella Extended Play ya Tanasha ambayo ilifanyika pale Nairobi nchini Kenya. Drop your comment alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.